Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anayekutafuta tumekutana kupitia nafasi zote ambazo tunayo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Team Zari pamoja na MUNALOVE. Tupo hapa na Team Zari pamoja na MUNALOVE, vile vile mwanadada Zari the Boss Lady. Team Zari bana hapa wamekuja kumshauri Zari, wamemshauri Zari awe makini sana na mwanamke anaitwa MUNALOVE. MUNALOVE ni mwanamke ambaye amekuwa ni rafiki wa Zari, amekuwa akipelekea, akimuuzia nguo, akiuza nguo, akiwapelekea kina Tiffah kule South Africa. Maanake ni marafiki sana, yani Zari pamoja na MUNALOVE ni marafiki kwa sababu ya biashara ambazo MUNALOVE huwa anazifanya. Sasa Team Zari bana hapa wamekuja wanampa onyo Zari kwamba awe makini sana na huyu mwanamke. Yaani dada ni mnafiki kwa kutokea. Leo unamuona yuko hapa na wewe, lakini kesho utamuona kabisa kashahamia upande wa pili, tena kwa maadui wa Zari the Boss Lady, kina Hamisa Mobetto, kina Mange Kimambi, vitu kama hivyo. Unajua zile. Sasa wanamwambia kwamba awe makini, awe makini, awe makini mno na huyu mwanamke, kwa sababu Zari anamruhusu mpaka anaenda South Africa kule, anamruhusu mpaka anaingia kwenye nyumba ya Zari the Boss Lady. Kwa hiyo hicho kitu wanaamini kabisa ni kibaya, kibaya mno, Zari kumpa nafasi MUNALOVE mpaka kuingia ndani, kupewa nafasi mpaka kuzunguka ndani ya nyumba. Zari hapo anakuwa anakosea kweli kweli. Ni Team Zari wakisema hivyo. Wamekuja kuposti MUNALOVE wakasema kwamba hili lidada silipendi, hili lidada silipendi kabisa. Zari, be careful with this snitch. Huyu ni mnafiki mno, kuwa makini sana na huyu mwanamke. Yaani kuwa makini na kuambia tena, be careful with this snitch. Huyu ni mnafiki sana. Huyu akasema kwamba kwanza kani block huyu nilimchamba jamani na shape yake ya kifurushi. Yaani mimi kwa kweli simpendi kabisa. Wasikwamba furushi la Abi, wasikwamba furushi la Mavi kabisa. Yaani ananyea humo humo, mwili wake umekaa ovyo, ni mbaya mwanamke, lakini kujikuta ni keki yeye ndo wa kwanza. Simpendi kabisa mimi kwa kweli. I swear, simpendi na wala sijawahi kumuelewa hata siku na moja. Wasikwamba what happened again? Nini kimetokea jamani? Nini kimetokea tena jamani? Mbona mnamposti na mnasema kwamba hampendi, alafu Zari awe makini, shida ni nini? Wanasema kwamba huyu mwanamke ni mnafiki sana. Yupo busy na kina Hamisa, at the same time anakuwa tena busy na Zari. Wasema unafikiri Zari hawajui wabongo? Kwa unafiki anawajua sana. Yaani anamjua mwanamke ni adui yake. Na anamjua kabisa huyu huwa anatumwa na baadhi ya marafiki zake kutokea kwa Tanzania. Zari anawajua vizuri. Wasema kwamba yani kama mi, yani anawajua sana, ila hawa hawamwezi hata wakifanyaje, yule ndio kiboko yao, anawachamba hadi wanaitana wote. Zari ni smart sana, hawezi kuyumbishwa na watoto wadogo kama hawa, never. Anasema never trusted this one, she is on mission. Huwa anafikiriaga kabisa mimi huyu mwanamke ametumwa na Watanzania kwenda kumchunguza Zari. Sidhani kabisa kama kweli ana true love na Zari the Boss Lady. Huyu kuna mission ambayo anaifanya kwa Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba anatumia jina la Yesu vibaya, ashukuru wa Kristo wa pole. Yaani huwa ananiboa sana nikiona anatingisha makalio yake huku anataja jina la Yesu, huwa anajisikia vibaya sana. Namchukia mno huyu mwanamke. Anasema Zari knows them, anawajua vizuri sana Zari kwamba hawa ni wanafiki wake. Wanasema kwamba jamani, nini tena kimetokea? I smell it too. Wanasema kafanya nini tena jamani huyu mlokole fake? My dear, kafanya nini? Tuambie basi tujue what happened. Nini kimetokea kwa huyu mwanamke anajiita mlokole wakati ni mtu ambaye anafanya vitu vya ajabu kweli kweli vya kijinga na kujifanya yeye ni mlokole. Lakini pia huyu hakuishia hapo, akaja akaposti tena picha nyingine ya MUNALOVE. Asema Zari my dear, be careful, I know my TZ people. Ninawajua sana Watanzania walivyo. Naomba uwe makini sana Zari. Zari please, na kuomba uwe makini sana. Kwa hiyo anaendelea kumsisitiza Zari awe makini na huyu mwanamke. Inaonekana yupo kwenye mission, ameagizwa afanye a complete mission moja safi, halafu mwisho wa siku ndio tutakuja tujue alikuwa ana shida gani na Zari baada ya mchongo wake kuwa umekamilika na kuwa amemuumiza Zari, amemjeruhi, basi tutajua alikuwa anatafuta nini Kwa Zari the Boss Lady, lakini wanamsisitiza Zari awe makini kweli kweli, maana anakuelekea sasa mambo yanakuja kuwa mabaya kwa upande wake. Basi kwamba this woman is too faced. Basi kwamba hata huyo Gigi, hao watu ni wa kusalimiana nao tu kwa mbali, sio wa kuwaweka karibu. Angalie kipindi alivyokuwa na Diamond, wale wa Bongo Movie walikuwa kila party ya Zari hawakosi, wengine mpaka na South Africa kwa Zari walikwenda, ila ndio walikuwa mayuda namba moja. Kwa wanamwambia kwamba hata huyo Gigy Money ambaye asema ni rafiki yake na Zari awe naye makini sana. Wale wa Bongo Movie ambao walikuwa kila party ya Zari hawakosi, na wengine mpaka South Africa waliweza kufunga safari wakaenda, ndio baadaye walikuja kugeuka kuwa maadui. Kwa hiyo lazima awe makini sana Zari the Boss Lady na hawa marafiki ambao anaona yeye ni marafiki. Wasema even Muna always commenting on that once post you guys. Wasema kwamba jamani, huyu mwanamke kweli lazima Zari aishi naye makini, kwa sababu mimi mwenyewe namuona kabisa ni msaliti huyu. Yani hana kile kitu ambacho tunakiona au tunakifikiria kwamba eti ana upendo wa dhati na Zari. Hapana, mimi nakataa. Hana upendo wa dhati na Zari kabisa. Hana upendo wa dhati na Zari. Sitaki dhambi za bure. Niamini kwamba watu hawa wana upendo. Nope, nakataa. Sasa kwamba acha tuone hii mambo itafikia wapi. Acha tuone hii mambo itafikia wapi. Mambo ni mazito, muda ni mchache. Sasa kwamba kabisa MUNALOVE mimi nishamshtukia kitambo sana. Inaonekana kweli haya mambo hayako vizuri. Wameshamwagiza baadhi ya vitu amfanyie Zari, lakini Zari yupo na Mungu, naamini tutashinda hayo yote ambayo wanafikiria kumfanyia mwanadada Zari the Boss Lady. Zari ni malkia, Zari ni mrembo, Zari ana nguvu kuliko wao. Watasubiri sana kumwangusha. Yeye ni ngome isiyotikisika, siku zote atabaki kuwa juu, tena juu ya kilima. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani? Wewe comment hapo chini tukutane, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GEZA Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, na ugusa maandishi tuka subscribe, baada tukia makingo na gusa mara moja, maana kama unakuhakikisha kabisa wewe kutani on notification kila tunapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kila wakati kujipatia taarifa zote ambazo daily tunapita nazo. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once we kwa updates zaidi.